Kumsalia anatulipa Manani, kumi twalipwa kwa mia na mwenyewe Rahmani, tukitukumsalia atatulipa ni nani? Kwa taji lako tupambe, tuwe na wewe peponi.
الذي رضي الإسلام لعباده دينا ونسب الأدلة على ألوهيته وبينه تبيينا وكفى بربك هاديا ومعينا لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وكبره تكبيرا يؤتي ويمنع يصل ويقع يصل ويقع يخفض ويرفع لا شريك له في ملكه ولا ند له في حكمه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na sina budi kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtume wa ulimwengu mzima, Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu ndio kidume na kiongozi wa zama hii. Kama hujamwamini, annaru mathwan lahu. Ndugu zangu, na waamkua kwa maamkizi ya amani, ndugu zetu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale hawajabahatika kupata bahati kubwa kuliko bahati yote, neema ya Uislamu ni bahati kubwa kuliko bahati yote. Hakuna bahati kubwa kuliko neema ya Uislamu. Na waamkua kwa amani hii, kwa salamu hiyo, kwa tafsiri ya salamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote. Tunawakaribisha Waislamu na ndugu zetu katika ubinadamu pia Wakristo katika jalsa hii, wote wanaotizama channel ama TV ya Kenya Dawa Online TV, tunawakaribisha, tunasema ahlan wa mahlan bikum. Leo tunawakujia live kabisa kutoka katika ufuo wa bahari. Nikiwa hapa mkono wangu wa kulia niko na Muhammad Waziri, ex-pastor, wasalimia Waislamu na Wakristo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu kibinadamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Huyo ni Muhammad Waziri aliyekuwa mchungaji na kiongozi katika kanisa au dhehebu ya Kisabato, na pia alikuwa ni kiongozi mkubwa sana maeneo hii ya pwani. Sasa hivi tizama uso umeng'aa, Sheikh, sio uso tena wa kumshirikisha Allah, anamsujudia Allah. Kushoto niko na Suleimani Mazinge, wasalimia Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, tunasema kwamba amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni, karibuni tena sana, karibuni.
Naam, baada ya hayo insha Allah leo tutakwenda kujadili mada ambayo kwamba inakwenda kwa kichwa cha habari, historia ya makanisa. Kuna nini imejificha katika hii historia ya makanisa na nani walibuni makanisa? Kwa sababu inachukuliwa ile jina ya Mungu, lakini tukiangalia wale mafaunda, wale waasisi ni akina nani na walikuwa na historia gani? Je, walikuwa ni watu wa Mungu? Tutaangalia historia ya kanisa 10, na baada ya kumaliza mada tu ya historia ya makanisa tutaanza kuchambua sasa, na inshallah najua mtaondoka na faida kubwa. Lakini leo mtoaji mada atakuwa ni Sheikh Suleiman Mazinge, atatupa historia ya makanisa 10 na majina ya waanzilishi na background kidogo kuhusu historia yao, walikuwa kina nani. Alafu tutaichambua inshallah, tutaiweka mezani hapa tukiwa na Ustadhi Muhammad hapa, tutaichambua insha Allah. Faliyatafadhal mashkuran mahjura Ustadhi Mazinge.
Asante, asante Bwana Yahya kwa kunipa nafasi ya kuweza kuanza kuzungumzia mada hii ya birthday ama birth of churches. Kwa kweli tunaona majumba ya ibada yamekuwa mengi, na majumba haya sasa hivi kila mtu anaamini kwamba hayo ndio Yesu alikuwa hapo na ibada hapo ndio zinapofanyika. Lakini cha kushangaza, wale ambao ndio waumini wa hayo majumba huwa hawaruhusiwi kwanza kuuliza maswali wale viongozi wao kuhusu hayo majumba.
ila tu wanabaki kuimbishwa wimbo mmoja kwamba ni Yesu ametuma, Jesus Christ ribasaikaraba.
Wanawapumbaza.
Wanawapumbaza wale waumini wao bila ya kuwaambia ukweli na waasisi wa majumba hayo. Sasa kwa sababu mada hii chanzo cha makanisa ni mada ndefu sana, na nimeambiwa nizungumzie makanisa 10. Na kanisa la kwanza ambalo napenda mtazamaji ulisikie vizuri ni kanisa la Seventh Day Adventist Church, mahali ex-reverend ama ex alikuwa huko akihubiri Injili. Kanisa hili wengi wanasema mengi tu, lakini kusema kweli limeasisiwa mwaka wa 1840 na bwana mmoja alikuwa ni mkulima na inasemekana alikuwa ni bilionea wa mashamba, na vitabu vingine pia vinasema alikuwa mfanyibiashara, ili mradi tu anaitwa William Miller mwaka 1840. Kanisa likawa linaenda likiyumbayumba, halikuwa na msimamo mpaka mwaka wa 1863. Sasa ndo William Miller akapata wageni watatu, akapata Helen Gabriel White na James White na J.N. Andrew. Na yeye William Miller mwenyewe wakakaa chini wakamwambia William Miller, wewe ili kanisa unalipeleka kienyeji, huu ni mradi mzuri, tunaweza tukafaidi hapa. Sasa tunachokifanya, hebu tukae chini tuandike minutes, tufanye registration kwa serikali, tuombe misaada serikalini, hii kanisa itapanuka. Wakati huo William Miller akianzisha kanisa hili alikuwa analiita The Sabbath Church, halikuwa linaitwa SDA, hapana. 1863 kwenye form za registration ndo wakahama jina Sabbath Church, wakahamia Seventh Day Adventist Church.
Hebu kidogo shikilia hapo.
Haya,
Kufikia hapo historia iko vizuri Ustaz Muhammad.
Naam, Sheikh Suleiman Mazinge yuko sawa kabisa, na pia namshukuru, maana kuna wengi sasa hivi wenyewe ni Wasabato, lakini pia historia ya kanisa hawaifahamu vizuri. Kwa hiyo kufikia mahali alipofikia Sheikh Suleiman Mazinge, nasema yuko sawa kabisa.
Allahu Akbar.
Hiyo mwaka wa 1863 ndio mwaka ambao sasa kanisa hili la Kisabato ulimwengu mzima liliwezwa kuundwa sasa, likaitwa The Seventh Day Adventist Church, likaingia katika orodha ya makanisa hapa duniani. Kwa hiyo Sheikh Suleiman Mazinge yuko sawa kabisa, unaweza ukaendelea Sheikh.
Haya, endelea Ustaz. Yalla. Yalla, bismillah.
asanteni sana. Kwa hivyo hilo ni historia fupi ya kanisa la Seventh Day Adventist Church. Na kuna mama mmoja hapo ndani anaitwa Helen Gabriel White. Mama huyu kwa kweli ni katika hao waasisi wa kanisa hili, lakini kwenye vitabu ambavyo nimevisoma vya mama huyu inadaiwa alipewa cheo cha unabii ndani ya kanisa la Seventh Day kwa sababu kwanza, tarehe ya kwanza iliyosababisha yeye kuitwa nabii, alikuwa ana tabia ya kupandisha mashetani, yani tunaita marohani. Tukisema mashetani watasema labda pengine tumetumia lugha kali sana.
Tumie maruhani.
Tutumie jina marohani. Alikuwa anapandisha marohani alafu anaanguka, anazimia kama dakika 3-5, akiamka anawaambia Yesu alikuwa amenitokea, kwa hivyo sasa nimepewa ufunuo niwape na niwaeleze ya kwamba Mungu anataka nini. Kanisa lile, kwa sababu jambo la mtu kupandisha marohani kwao lilikuwa ni jambo geni, wakaona Helen G. White si mtu wa kawaida, ndo wakampatia cheo cha unabii. Kwa hivyo unabii wa Helen White haukutoka kwa Mungu, umetoka kwa wale wale waumini, wale wafuasi.
Kwanza aliwaaminisha kwa zile jamba jamba, wakaamini.
Kwa hivyo vitendo hizo jamba jamba hizo wakaamini kwamba ni kweli.
Tunapata bado.
Kwa hivyo hiyo ndio historia fupi ya church ya SDA.
Naam.
Kutokana na muda na wakati, nafikiri mtazamaji utakuwa umepata kwa ufupi.
Alafu kuongezea katika sehemu ya Sheikh Suleiman Mazinge ni kwamba huyu bwana William Miller kuna unabii fulani aliotoa, alafu ule unabii haukutimia.
Kidogo tu hiyo kipande. Naam.
Ni kweli kabisa,
Katika mwaka 1843 44 huo unabii ndio ulikuwa utimie, ya kwamba Yesu Kristo angekuja mara ya pili duniani.
akuja duniani
Maana Wakristo wote duniani wanaamini ya kwamba Yesu alienda na atarudi mara ya pili ili aje awachukue.
Na atarudi. Naam.
Sasa kuna unabii aliyoutoa 1843 to 1844.
really.
Una unabii huu haukutimia kabisa.
Utabiri ukagonga.
Na wakati huu wale kuna watu wengi ambao waliweza kudanganywa, wengi wakauza mali zao, wengine wakauza mpaka mashamba, maana wakijua huyu Yesu anakuja twende naye mbinguni. Sasa itakuwa na haja gani kama magari niko nayo, mashamba, na huyu bwana amekuja.
Sasa wengi wakapiga bei manyumba yao, wakauza vitu vyao, wengine wakakuwa sasa walala wanangoja sasa ile siku Yesu aweze kuja. Lakini sasa ule mwaka ulipotimia hakurudi, Yesu hakurudi. Watu wakaulizana, mbona unabii hujatimia, shida iko wapi? Sasa kilichofanyika pale, akasema hii bwana haina tatizo, lakini sasa kuna utakaso fulani unaendelea katika hekalu la mbinguni huko. Kwa hiyo bwana huyu bado anafanya ibada, anafanya ibada fulani huko mbinguni ya utakaso. Kuna hekalu liko kule linaitwa Heavenly Sanctuary. Sasa watu wakasema okay, shughuli ziendelee kama kawaida. Sasa hoja inakuja, kama umeuza mashamba yako na jamaa hajafika na ulikuwa unatarajia aje, hapo ndo unaanza sasa kupiga bongo vizuri ya kwamba mambo kama ni mambo ambayo ni unabii tu ambao hauna misingi, kwa ufupi, ukafeli.
Kwa hiyo utabiri ukafeli na akawafelisha wale watu.
Kafeli
Na watu wengi wakasikia kuudhika sana. Watu waliudhika sana. Ndio katika kule kuudhika kwao Wasabato ulimwengu mzima wakakiita hiki kipindi The Great Disappointment, ambao ni yule wakati ambapo walikuwa wanatarajiwa kuja Yesu mara ya pili ili Wakristo wote waandamane pamoja na Yesu, lakini badala yake hakuja. Sasa watu wakakuwa disappointed. Ndio katika kanisa la SDA kipindi hiki kinaitwa The Great Disappointment. Naam, katika kumbukumbu la dunia
Ikawa imeingia katika kumbukumbu.
Kaka amechambua historia pia, kwa sababu hawa wanayozungumza nilikuwa naja hapo na ameshapapita tayari.
Naam. Naam. Naam.
Aliahidi mpaka ahadi mbili William Miller na zote zikagonga mwamba.
Naam.
zikagonga mwamba.
1843 aliposema Yesu ataonekana, hakuonekana.
Naam.
Wakristo wakawapumbaza pumbaza pale kanisani wakabaki.
Naam.
Akaahidi mwaka mwingine tena Yesu ataonekana, hakuonekana.
Ikafeli. Naam.
Sasa Wakristo wengine wakamchukia, wakarudi kwenye makanisa yao waliokuwa wametoka, na wengine wakasema hata hapa hapa ni kanisani, wacha tukae tu.
Naam.
Kwa hivyo tayari hapo inaonekana wazi kuna uongo wa hali ya juu.
Kabisa.
Wewe unaonisikiza wewe hapo katika dhehebu hii ya SDA ama Wasabato, ni historia ambayo kwamba imechapishwa katika vitabu na ndio historia ya hakika kabisa. Labda tutakwenda katika kanisa ya pili, ustadhi.
Asante. Kwa kanisa la pili ambalo tutalijadili ni Anglican Church.
Naam.
Nafikiri Yahya Mheshimiwa Muhammad hapa na mnajua kabisa kuna kanisa linaitwa Anglican Church.
Anglican. Naam.
Anglican Church.
Kanisa hili limeanzishwa Uingereza. Hata Anglican maana yake ni familia, ni miongoni mwa royal family za Waingereza, the Anglican family. 33 kule London, Uingereza. Na wakati huo pia Uingereza ilikuwa haiitwi London mji mkuu, ilikuwa inaitwa the New Troy City, na Troy ina historia mrefu. Sasa ndugu zangu, ni kwamba kanisa la Anglican kwa sababu limeanzishwa na King Henry wa Uingereza, na kanisa hili ni kanisa la Waingereza, ndio maana likaitwa Anglican Church la Uingereza. Lakini lina mabalaa hili kanisa, ndani kunakuwa na wachungaji walio na unabii ambao sio wa Mungu. Mfano, sasa hivi kanisa la Anglican wanaoana wanaume kwa wanaume ndani, na muozaji ni padiri ndiye anayefungisha ile ndoa. Mfano, mwaka 2011 alizuka kasisi mkuu wa dayosisi ya Hampshire,
Kidogo eti wanaoana kwa sababu mwaka wa 2011 pia hapa Kenya ilitokea.
wanaume kwa wanaume. Ya hapa Kenya kulikuwa na general meeting ya kuchagua kasisi kulikuwa na makasisi wawili ambao wanagombania kiti cha uongozi wa kanisa la Anglican hapa Kenya. Mmoja alikuwa ni senge, yani ni gay,
Yeah.
Hey.
na mwingine hakuwa ni senge. Huyu senge, amini usiamini, alipitwa na kura 4 peke yake. We unadhani wale walioko chini mambo hayo wanayapenda ama hawayapendi?
Hebu kidogo nataka nimpe pia Ustadh Muhammad hapa.
Mheshimiwa Waziri,
Muhammad, dakika mbili tu kuhusu hii kanisa ya Anglican.
Naam. Naam, kwanza nafikiri kama alivyotangulia Suleiman Mazinge ya kwamba katika makanisa ambayo yamevunja rekodi katika masuala ya ndoa za jinsia moja, basi Anglican ni namba moja. Na pia ningependa kuwafahamisha wale ambao wanatutazama vizuri, hatuna malengo pengine ya kwamba tunashambulia ionekane tunawashambulia.
La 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 la, la. Ni elimu tu.
Hapa tunauweka ukweli mtupu, tunauweka wazi. Katika kanisa hili la Anglican, katika masuala la ndoa ya jinsi moja ni swala ambalo limezidi sana kwa hili kanisa. Zimefanyika ndoa nyingi sana tu, hata hapo Ukunda hapa za Masenge.
Nyinyi mnazungumza kuhusu masuala ya Ulaya, hata ndoa za jinsia moja kwa wale washiriki wa hili kanisa la Anglican hapa Ukunda, nimewahi kuzishuhudia na macho yangu hivi zikifanyika, mwanaume na mwanaume wanaoana na padri wa Anglican anawafungisha ndoa hivi.
Subhanallah.
Ukizungumza inakuwaje? Mbona tunakiuka maadili ya Mwenyezi Mungu, tunakiuka sheria za Mwenyezi Mungu. Wanakuambia ya kwamba kila mwanadamu ako na haki zake, kwa hiyo zile ni haki zao. Yaani kuna swala ambalo tukiliangazia sisi kama wanadamu tunashangaa tunaenda wapi. Ukiuliza ni vipi, unaambiwa wanapewa haki zao. Leo hii unaambiwa ni haki mwanaume na mwanaume masenge wanaoana mbele ya hadhara, inachukuliwa hivi. Na cha kushangaza ni kwamba katika ndoa hiyo pia utakuta kuna watu wenye hekima wengi wamehudhuria, lakini hawawezi kusema kwamba hili jambo sio sahihi. Hata wao utakuta pia wanakula michele iliyopikwa kule, wanakula zile keki. Sasa unajiuliza, sasa hivi dunia inaelekea wapi? Sasa hivi tunaelekea wapi? Ndoa za masenge, alafu wanabusiana mbele ya hadhara. Yaani mwanaume mwenzako leo unampatia deep kiss mbele ya kamera. Hii ni tusemeje? Yani ndugu zanguni, yani mimi binafsi naniuma, na wallahi hili jambo ni jambo la kusikitisha. Leo hii masenge wanabusiana, alafu na padri yule anaunganisha ya kwamba sasa hivi huyu na huyu wamekuwa mtu na mke wake. Sasa unashindwa. Ni vitu ambavyo haviko katika maandiko. Qur'ani imekataa kabisa. Ni swala ambalo tukiliangazia katika kimaandiko ya Mwenyezi Mungu halimo, wala Mungu hana huo mpango kabisa.
Yani wanamaliza kisha pasta na waunganisha wanakuwa moja katika Kristo, kwa sababu ile ndoa si unajua mnapounganishwa mnakuwa moja.
Kabisa. Tena mnaambiwa mnaunganisha kwamba hakuna kutenganisha isipokuwa kifo peke yake. Yaani vile vile kama ndoa zingine za Kikristo ambazo zinafanyika, ya kwamba anachounganisha Mungu hakuna wa kutenganisha.
Adudu aka
Alafu padre anasema I declare you now as wife and husband, lakini wote ni wanaume,
hebu shikilia hapo.
Subhana
wote ni wanaume.
Shikilia hapo, shikilia hapo, tunarudi kwako.
Yaani hii ni kufuru kubwa.
Shikilia hapo habibi, shikilia hapo. Nakwambia shikilia hapo, shikilia hapo.
Alafu watu wanasherehekea. Sasa unashindwa bwana.
Mapovu ya bahari huko shekhe. Tuko unajua tuko baharini hapa.
Mimi na uchungu bwana na jambo kama ile, habari nzito bwana,
Habari zingine tunaweza kuzungumza, habari nzito ni habari ukiangalia Sodoma na Gomora, Mungu anasema waja'alna aliha safilaha, tulichukua ile ardhi tukaigeuza ikawa juu ni chini chini.
tukaigeuza yani.
juu.
Pia Mungu anasema waamtarna alaihim matara, tukawateremshia mawe kutoka katika moto wa Jahannam, inapiga utosi inateremka. Kwa hiyo historia hii hebu imalizia, alafu tutaichambua baadaye.
Kwa hiyo
Habari nzito sana.
Kanisa hili la Anglican kama Sheikh Muhammad alivyoeleza, mwaka wa 2000 kama tulivyosema, Rowan Williams mwenyewe anasema aligonga wanaume wenzake mara mbili kwenye ofisi yake, na yeye akagongwa mara tatu hapo hapo ofisini kwake.
Naam.
Hatujakaa vizuri, kasisi wa yani wanakuwaga wako wengi ambao hata hatuwezi tukawaelezea.
naam, wako wengi sana, wako wengi.
Wako wengi ambao wanaendesha hiyo biashara ya ndoa moja. Kwa hivyo kanisa hili si kanisa la Mungu, tuseme ile kweli, si kanisa la Mungu.
Hakuna Mungu
Hakuna Mungu aliyesema mume na mume wakaoane. Kwa hivyo chachi hii imeanzishwa na King Henry wa Uingereza mwaka 1533 na bado linaendesha mambo ya homosexuality kwa wakubwa na wadogo, na padri ndiye mwenye kuozesha.
Na hii kanisa katika mikoa ya Kenya, katika hii mikoa 40 na ngapi? 43 mpaka 44, sio?
Hizi kaunti zilizoko Kenya
Katika kaunti yote nafikiri Anglican iko. Kanisa ya Anglican katika
iko, mkilikubali litatuangamiza hata na sisi. Mungu akileta adhabu yake haitaacha nani wala nani. Kwa hivyo Wakristo wa Kenya wa Anglican jambo hili hawalipendi.
Naam.
Hebu labda tuzuke kanisa la tatu ama la nne linaitwa Salvation Army, jeshi la wokovu.
jeshi la wokovu.
Kanisa hili nalo limeanzishwa pale pale Uingereza mwaka wa 1862 na bwana mmoja alikuwa anaitwa William Booth na mke wake Catherine Booth. Huwa tunaona kila Jumapili wanapiga maparapanda na magoride barabarani, wanavaa uniform za rangi ya white. Hii ni kwa sababu ya mwanzilishi wa kanisa hilo alikuwa ni soldier wa Kiingereza. Kwa hivyo wakati amefanya registration, anafanya launch ya kanisa hilo, akaita makomanda wenzake, wakawa wanapiga maparapanda na magoride ya heshima ya kijeshi ya uzinduzi wa kanisa hili. Kwa hivyo na wao wamebaki na kumbukumbu hiyo na kufanya hivyo kila Jumapili. Utaona wanaweka hizo maparapanda, wanapiga, wanakwenda.
Na unapouliza hii Yesu alifanya lini maparapanda haya na kila kitu hicho, wanakuambia if you go Rome, do what the Romans do and don't ask the question in Jesus name. Kama una roho wa maswali katika kanisa hili huwezi kukubalika, maana Kristo hatembei na wewe. Somebody say hatembei na wewe mahali umekaa.
Atembei na wewe.
Hapo.
Utaratibu Ustaz Muhammad, hii utaratibu ya kijeshi unapata kuna kanali, kuna meja, kuna sergeant.
Naam. Naam. Naam.
Hii taratibu vipi?
Hii taratibu Shekhe, kusema ukweli, hii taratibu nimekwambia kwamba kama founder wa makanisa wanaamini ni Yesu.
Na ni mambo ya Mungu tena.
Wallahi ukifuata taratibu huu hakuna mahali Yesu amezungumza huu taratibu. Kwa kifupi, wako na mpaka vile zile star zile za wanajeshi zile, wako na hizo star kila mahali.
Alafu ujue pia hapa nyota. Naam, naam. Naam.
Na liko na wafasi wengi.
Sawa.
Barabara sasa hivi Jumapili huwezi ukapita. Ni vile ni corona sasa hivi. Lakini wallahi ukija kwanza hapa ama kama hapo Ukunda hapa, yani utakuta jamaa wamejazana kabisa, wamevaa full white kwa barabara, yani mpaka unashindwa ni vipi. Kwa kifupi, nadhani msikilizaji, nataka tu uweze kuzinduka, akili yako iweze tu kufunguka ya kwamba maswala yote kwa ujumla kuhusu makanisa yanaleta shaka katika imani zetu sisi Waislamu, yanaleta mashaka mengi sana. Na ukiangalia makanisa yote haya, hata yale ambayo masenge wanaoana wenyewe kwa wenyewe, ukiuliza waumini atakwambia Yesu ndiye mwanzilishi wa hili kanisa. Kila kanisa ukilifuata kwambia Yesu ndio mwanzilishi. Sasa nataka ujiulize swali moja. Je, kama Yesu ndio mwanzilishi, mambo haya Yesu ndio kayanzisha? Ama ni imani tu za watu, ni mambo tu ya wanadamu? Kwa hiyo katika akili zetu ni tufahamu ya kwamba swala zima la kanisa linaleta shaka katika imani zetu, si swala ambalo liko straightforward. Kwanza madhehebu yamegawanyika mengi mengi, na kila dhehebu liko na sheria zake na kanuni zake. Na ukiangalia kwa mfano tumezungumzia Anglican, tutakuja bado tutagusia mpaka Catholic. Hapo ndo nasubiri sasa, ndo utaona picha yenyewe sasa.
Sasa kidogo kabla hatujaenda mbali, nafikiria nataka tu hebu tufungue kidogo katika hii sehemu ya kwanza, kwa sababu tutakuwa na sehemu ya kwanza, tutakuwa na mapumziko kidogo, tutakuwa na sehemu ya pili na sehemu ya tatu.
Naam. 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 Naam.
Hii sehemu ya kwanza nafikiri tumechambua kanisa ya SDA ambayo kwamba ulikuwa unaitumikia, na Anglican kapata kuna baadhi ya tabia, hata SDA kuna baadhi ya tabia, yani mpaka mtu ajiite mtume, amrithishe na mke wake na watoto wake, unanipata, na maskandal nyingi ambayo kwamba hataki kuingia.
Naam. Mm. Mm.
Nafikiria Muhammad, kama tumechambua kanisa ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, na hata msikilizaji unaosikiliza hapo, kama wewe Mkristo katika dhehebu yote ya Kikristo, tunawapendeni, tunaona tunatoa elimu online katika hii TV, tunawapenda, tunataka hii siri na nyinyi mpate.
Naam. Naam.
Kama wewe ni mtu msomi na ni mpenzi wa vitabu, haya maneno tunayazungumza utakuwa unayapata vizuri. Lakini kama utakuwa ni mzembe, utaki kusoma, unataka tu kuhubiriwa, haleluya, utakuwa unaona kama tunagusagusa. Lakini kama ni mpenzi wa vitabu, kama ni mpenzi wa historia, bila shaka haya tunazungumza hapa utakuwa unajua mashehe kabisa wanazungumza ukweli.
Naam.
Tukachambua kanisa ya kwanza, tukachambua kanisa ya pili, tukachambua kanisa ya tatu, na yote ukachangia.
Naam. Naam.
Hebu hapa kwenye nukta na muktadha muhimu kabisa, kanisa na Yesu, nataka utenganishe kanisa na Yesu, kwa sababu
Inahusiana.
we mpaka uje uone nuru, kuna mambo mengi umefanya research, na mojawapo ya research yako itakuwa kabisa uhusiano wa Yesu na kanisa, na hakuna msomi yoyote ambaye kwamba atakubali kuwa kanisa amelianzisha nani.
Naam. Naam. Kanisa
Ile ni kutetea imani.
kabisa.
Sasa nataka hebu utupatie elimu ya dakika 5 na ufafanue kinaga ubaga, alafu tuende kwenye break.
Naam. Naam, nashukuru sana kwa kipengele hicho. Nafikiri nilipokuwa katika imani ya Kikristo tulikuwa tumefundishwa kwamba mwanzilishi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo imani hii wengi wanafundishwa leo hii, Sheikh Yahya, ya kwamba unapokuwa Mkristo Yesu ndio mwanzilishi wa hiyo kanisa.
Naam.
Kwa hiyo kila kanisa unalokwenda pale utasikia kwamba mwanzilishi ni Yesu Kristo.
Naam.
Ukienda SDA utaambiwa mwanzilishi ni Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Ukisema hapana bwana, hili kanisa bwana mwanzilishi ni yule mama yule na kina William Miller, utambua lakini sasa hili kanisa yule mwanzilishi mwenyewe mkuu ni Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Ukienda Jehovah Witness utaambiwa kwamba mwanzilishi wa hilo kanisa ni Yesu Kristo.
Naam.
Lakini sasa kimaandiko, wallahi katika Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali popote Yesu ameingia kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Huo ndio ukweli. Na kama pengine lipo andiko, nataka Mkristo yoyote yule msomi athibitishe wapi Yesu kaingia kanisani ili Yesu awe na mahusiano na kanisa.
Hakuna sehemu. Naam. Naam.
Isipokuwa utasikia viraka tu, oh, maana ya kanisa, oh, ni mkusanyiko, oh, wajua mkusanyiko wa watu wanapokuwa wawili watatu, oh, hilo ni kanisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata sisi tukiwa watu wangapi hapa, hilo ni kanisa tayari.
Matendo 7:33.
Unapigiwa Matendo 7:33 pale, naambiwa kule, yani unawekwa viraka vya kimataifa, lakini hoja inabaki pale pale, hoja nzito ambayo inataka kuweka hii kama challenge kwa wale ambao wanajiita ni wasomi.
Alikuwa jangwani. Naam. Naam. Naam.
Wapi andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Yesu kaingia kanisani?
Nadhani mmeelewa swali ya Muhammadi. Na hii inakwenda kwanza kwa wachungaji, alafu inakuja kwa wafuasi. Na pili, Muhammad, kama Yesu alikuwa haingii kanisani, alikuwa anaenda wapi?
Hilo swala bwana ni rahisi ndugu yangu.
Ehe.
Ukisoma Luka 4:16, desturi ya Yesu bwana alikuwa akiingia katika sinagogi ambao ni msikiti wa Wayahudi, ambao katika ninio tukifafanua maana ya msikiti, msikiti ni jengo ambalo Waislamu wana, lakini kiukweli unabakia pale pale.
Naam. Naam.
Yesu hana mahusiano yoyote na kanisa. Hii inaleta challenge kwa mtu yoyote yule. Nafahamu ya kwamba tuko na upinzani mkubwa sana.
Naam.
Kuna watu ambao tangu mimi nisilimu na Sheikh Ndundi wanafuatilizia sana kabisa, wanafuatilizia kabisa, wanapata ujumbe.
Naam. Naam. Na umewafanya wengi katika Wasabato sasa hivi wanafuatilia chaneli yetu ya dawa na wanapata ujumbe. Kwa hiyo inakuwa ni raha sana.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unasema kwamba kanisa mahusiano yake na Yesu ni sawa, naomba ufute katika akili yako leo.
Naam.
Yesu hana mahusiano yoyote na kanisa kabisa. Na kama ana mahusiano yoyote hivi na kanisa, mimi naomba tu aya moja. Tangu nizaliwe hiyo aya sijaipata. Wapi Yesu kaingia kanisani?
Jibu nayo. Jibu nayo na swali hiyo, hoja hiyo, hiyo swali halijibiki. Dunia tutaishi, tutaondoka, watakuja watu wengine wataishi, wataondoka mpaka Mwenyezi Mungu ila an yaritha Allahu al-ardha, akijibiki.
Kabisa kabisa, alijibiki mpaka kiama hilo swali alijibiki.
Wewe unafikiria mpaka hapa tamati ya kwanza tutamatishia hapa, na sehemu ya pili wewe tegea tu hapo, usiondoke, usibanduke. Tutakuja katika sehemu ya pili. Tumebakisha makanisa 7 na bado hatujaanza kuchambua mpaka hapa. Nakwambia wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.